Kumbuka Biblia inasema hivi, mwenendo wenu uwe sawasawa inavyoipasa Injili. Amen. Kwa hiyo kuna maisha tumeitiwa, lakini yale maisha tuliyoitiwa mwenye kuyasababisha ni Mungu ndani yetu, ni nguvu ya Mungu ndani yetu. Anasema kwamba mkawafundishe yote niliyowaamuru. Amuru maana yake ni amri, si ndio? Kwa kuna mambo tumeamrishwa kuyafanya, kuna mambo yatupasayo kuyafanya, kuna maisha tumeamrishwa kuyaishi, si ni kweli? Lakini maisha hayo tuliyoamrishwa kuyaishi ni Mungu anayasababisha ndani yetu, ni kwa nguvu ya neema yake. Mimi mwenyewe siwezi, wewe huwezi, lakini tunapoingia na kutembea katika kusudi lake, tunajikuta sisi ni wengine, ni wapya, na tukitamani kuyaishi hayo aliyotuamuru tuyaishi. Tunatazama ufunuo huo huo katika mtazamo wa Agano Jipya, kile ambacho Kristo amefanya kwa ajili yetu na uwezesho wake katika maisha yetu. Ukikosa hilo, unabaki kwenye amri, na ukibaki kwenye amri bila uwezesho, unarudi kwenye Agano la Kale, mahali ambapo walipewa maagizo lakini Torati haikuwa na uwezo wa kuwabadilisha, na matokeo yake wakageuka wakawa watu wa itikadi, watu wakali, watu ambao wamesimama kwenye misimamo yao. Usingependa ukae nao, maana ungepigwa, ungemalizwa. Ogopa mtu ambaye ameshika maagizo ya Mungu lakini hana neema. Yesu anakutana na watu, wanamwambia, wanajivuna, wanasema tangu utoto wangu nimefanya hivi, tangu utoto wangu, lakini hawana uhai ndani yao, hawana uhai. Yesu anatazama Mafarisayo, anawaambia mbona mnafanana na makaburi? Unajua kaburi tabia yake ni kwamba ndani kaburi juu mnapamba kila kitu kizuri, lakini kule ndani kunaendelea kuoza. Yaani juu mmepamba, mmefanana nini? Na makaburi. Kwa matokeo yake ile amri ya Mungu inawatengeneza kwa nje. Yaani mtu akikuona anaona umeshika hiki hiki na hiki na hiki, lakini ndani yako, kwenye moyo wako, huna wepesi, huna neema, huna kuchukulia. Kwa hiyo kusudi la Kristo ni kututengeneza kutoka ndani ya mioyo yetu kwa nguvu ya neema yake. Amri ya upendo, sio? Lakini mtu huyu wa kutembea hivyo asipokutana na nguvu ya Mungu na faraja ya Roho Mtakatifu, akayabeba mambo hayo kutoka moyoni mwake, atayatenda kwa itikadi. Unajua ni kwamba hajabadilika ndani. Tunataka tubadilike ndani. Tukipenda tupende kwa moyo. Nikisema nimekusamehe iwe ni moyo wangu, nikisema nimeachilia iwe ni moyo, na kama ni moyo, lazima nimgeukie Baba wa mbinguni.